Licha ya historia za kusisimua kuhusu maisha ya jamii mbalimbali enzi za ukoloni, utamaduni wa wakazi wa Rombo mkoani Kilimanjaro ulikuwa ni kubwa kuliko. Wakati unastaajabu utaratibu wa Wahindi kutozika wafu, utamaduni wa Rombo enzi za ukoloni utakushangaza. Kwa mujibu wa wazee mbalimbali wenye asili hiyo, enzi za ukoloni hakukuwa na utaratibu wa kuzika iwapo ingetokea msiba. Kila mfu aliegeshwa kwenye mti kama alivyo. Wazee hao wanasema ilifanyika hivyo ili kutoa nafasi kwa wanyama wakali kuula mwili huo, na kila walipouacha hawakuwahi kukuta hata mfupa. Hata hivyo, wanasema walikuwa wanakufa wakati huo ni wazee waliokuwa na umri wa miaka 100, huku vijana na watoto wakifa kwa uchache. Katika mazungumzo yao na Mwananchi, wazee hao walisema ilikuwa vigumu kuzika wakati huo kwa sababu watu hawakuwa na elimu. Akizungumzia namna miili ya watu ilivyokuwa ikitelekezwa kwenye misitu na majani ya sale, mmoja wa wazee wa kijiji cha Lessoroma, Bwana Athanas Kikari, anasema utaratibu huo ulidumu kwa muda mrefu hadi pale dini zilivyoanza kuingia kipindi cha wamishonari. Anasema baada ya kuenea kwa dini maeneo yao, walibadilisha utaratibu wa kuzika na kuondokana na dhana ya kikoloni. Kikari anasema watu walianza kuzikwa kwa kuchimbwa kaburi na wakati huo walizika bila jeneza. Badala ya kutumia jeneza kuhifadhi mwili na kuuzika, walikuwa wakitumia ngozi ya ng'ombe waliokuwa wakiivingirisha kwenye mwili wa aliyefariki dunia na kisha kumzika nayo. Kikari anasema baada ya miaka 5 mtu akishafariki dunia hufukuliwa mabaki yake ya mwili na kwenda kuyahifadhi kwenye maeneo maalumu kwa ajili ya mitambiko, na mpaka sasa maeneo hayo ya historia yapo. Anasema baadaye muda ulivyozidi kwenda, watu walibadilika na mtu wa familia akifa wanatengeneza jeneza lao wenyewe kwa kutumia mbao kisha kuuzika mwili. Demetria Joseph, mkazi wa Ubetu, anasema jamii ilikuwa inafanya hivyo kabla ya dini na hakukuwa na aliyefikiria kuwa mtu akifa anazikwaje. Anasema ilifika mahali baada ya dini kuenea maeneo mbalimbali wilayani humo, walibadilisha utaratibu na kuanza kutengeneza majeneza ya miti na kuzika. Joseph anasema baada ya miaka 3 walikuwa wakifukua mabaki na kwenda kuyafanyia matambiko. John Mkira mwenye umri wa miaka 90, mkazi wa Ubetu wilayani humo, anasema miaka ya 1890 kabla ya ujio wa dini wilayani humo, watu walikuwa wakifukua miili ya watu waliokufa na kisha kuiweka kwenye majani ya sale kwa ajili ya matambiko. Mkira anasema zamani ilikuwa mtu akifa baada ya miaka 3 mabaki yake yanafukuliwa na kuweka kwenye majani ya sale, na walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu kulikuwa hakuna dini na watu walikuwa hawajabatizwa. Anasema baadaye dini ilienea maeneo mbalimbali wilayani humo, watu wakabatizwa na kumjua Mungu, na baadhi ya familia ziliachana na zile mila za kikoloni za kufukua mabaki ya miili na kuweka kwenye majani ya sale kwa ajili ya matambiko. Mwandishi wako ni Janet Joseph na msomaji wako ni Mariam Ahmed, Mwananchi Digital.